Tarumbeta italia katika anga
Like this. That is how the trumpet will sound.
I wonder.
Na hiyo story umesema ya Martha ni noma sana because I'm seeing also how our parents used to overcome trauma.
Mm. Mm. Yes.
Why? They used to tell us those stories and talk about them.
Mm.
Generation yetu tumefunzwa vulnerability ama kusema vitu zako ni upuzi.
Mm. Mm.
And that's why we know, hata hatushaingi even in the brotherhood.
Mm.
Unataka kuwa strong and of course maybe utadhani wasee watabonga story zako.
Mm.
So unapata kuna watu wengi maybe wamepitia, unaona hiyo kitu umesema, hata mademu wa siku hizi.
Mm.
But unapata kubonga hiyo story ama even sharing with a close family member, it becomes very difficult. Ni kitu tu imenihit.
Yeah. Yeah. And yeah, but still mi unajua mother amekam kunipatia story nikiwa in my 40s, eh? So nilikuwa najuaga like I lost two of my sisters, but I didn't know how I lost them.
Still good. Yeah.
Like so alafu pia nasemaga like one of the worst things, like one of the worst experiences madhangu amekuwa nayo ni madhangu amebury four of her kids, man. Like, that's messed up, eh?
My shosho did 5, bro.
Yeah, like it's messed up.
Yeah.
Like you try and imagine that and it's scary because amebury three daughters and one son, and that's really fucked up, najua.
Yeah.
And so yeah, but that's why pia naambiaga say siwezi join hizi red pill movements unajua hizi utreatigi madem kama bullshit. Why? Because I always say another thing ile nimekam kulearn later in life when I'm older is I met my mom when she was still a girl.
Yeah.
Acheki nilimeet dem alikuwa in her 30s.
Yeah.
So every time I judge madem wako in their 30s, I have to wonder like, why am I judging them? Kama if I felt like my mother was my hero that time, it means that this other, unacheki, it's just that it's a different circumstance because like one of the things lemu find men wakisema that super dumb is hii shit ya kujudge madem for being single mothers.
Yes. Kabisa. Person. Yeah. And time. Yes.
Okay, udem alidinywa na dem mwingine ama alidinywa na some dude. So if this dude didn't step up, because you can never know if someone is going to step up.
Yes, yes.
So dem anaweza pata ball.
Ama step out.
Yes, dem anaweza pata ball alafu iraya iamue hairaise huo mtoi.
Yeah.
So anafaa kudunia, anafaa kudedisha huo mtoi ndio akue.
Kweli, kweli.
So kuna vitu susemaga even as dudes does, unajua mufeel kama life iko balance. So life iko balance design gani? Tukiwa young, madem ndo anakuwaga in control, so they'll choose their sex partner, they'll whatever, whatever. Dem pia sehemu nyeti yake inaweza mchenjia life mpaka end up akiishia very good neighborhood. Unacheki, sisi probability ya sehemu nyeti yako kukuchenjia life, out of sisi wase wanne hapa, the only person alikuwa close kuchenjiwa life ilikuwa ira But saa shida ni dem alikuwa anatoka country inaitwa Malta.
Mm.
Huko ni Thug Rock. Hii dude ilijitoe kwa noma.
And to support, yeah.
But the rest of us hatujai kuwa close kuokolewa na sehemu nyeti. Sisi ndio tunaokoa watu na sehemu nyeti zetu.
Mimi for the record, mimi sikuingia hapo nilikuwa nataka ati kuexplore hiyo nilikuwa nataka kuexplore tu chenye kilikuwa mbele yangu
Kuchange your life.
Mm.
na visa was granted there.
Vile mtu jitetea ukishaba na sehemu nyeti haikuokoi. So
I think to support your point as you continue, Mwaf, ni ati mi niliacha kukaa na mraia ubonga kudegrade madem ama raia udegrade dem.
Yes. Yeah.
The first thing, even like how I'd say, like even judge like a man is how they talk about women.
Yeah.
Na shida ni even kwa society venye tulisema kuna a lot of also rich fools that also degrade and dehumanize women, but because they have money, they even sit with young boys, and young boys love what those guys are doing to women or talking about women. So the first step ni raia unakaaga nayo hiyo uchukulia madem aje. Leave alone the banter, the jokes na nini na nini, because even the jokes zinafaa kuwa na structure fulani.
Yeah.
Yeah, na mtu ajue ni joke.
We all sleep with women, you understand? We all love women. So even as we criticize ama ukiongea general, usiende mahali upate ka experience, then you want to generalize that your experience is what happens to everyone. Because the same way they are rogue men, they are rogue women.
Yeah.
You understand? So kuna watu wamepata two experiences hapa pale nini nini, so kwa their mind is that mademu wako hii. Na ni wewe ulienda, unajua like what uambiwa ni before you target a woman, sometimes it's always good to ask yourself, will I manage this project?
Kwa hivyo.
Yes.
If you see you can't manage, wachana nayo. Stop doing it for ego or for whatever purposes, because you'll end up hurt and you'll end up unaanza kuchukia madem.
Kwanza ama fala unapataga msee anasema mimi mtu akataja mother naweza hata murder. And then the next time the same person is talking shit about women that they are sleeping with na nini na nini na nini.
About madha mtoi wake. Naweza kuwa madha mtoi wake. Yeah.
Unanielewa? So those double standards, I think we need to challenge ourselves as men. Hata saa ile tunaongea tunajua, is it a specific case we are talking about? Is it an isolated case? If it's generalized, you are talking based from what? Ni statistics uko nazo? Is it experiences or ni nini?
Alafu pia suputige unreasonable standards on women, eh? And the unreasonable standard I'm going to say ni this one. Tuangalie economics and how money works. Kuna story fulani nishaipatia namba kwa podcast ili happen kitu boy tulikuwa naye kampo. So boy tukiwa naye kampo, dem yake akapata job ya kuwa air hostess, I think kwa Emirates, like one of, you understand? Vile dem alipata job ya Emirates, kuna siku moja alikaa akabonga na ira yacho, akaiambia jo kuna raya mdosi imeninoki kabisa, mi nikuwa nakupenda lakini na come from a family of poverty, najua huu msee na niko 100% sure huu msee ameninoki na atanichangia life yangu. This is what I can do. We spend some time together, so I'm going to change your life. I know you want to be a pilot, nitakulipia kosi ya kuwa pilot, but mi naenda na hii raya. This dude swallowed his pride na udem akamlipia stori za piloting. Ira ilienda ikasomea sijui I think South Africa, na ikachange life yake na ikaendelea. Unacheki? But ili understand situation ya udem. So siwaga na hiyo train, uko pahali we ni hustler, umesota, you trying to figure your shit out, uko 22 23 years old, yeah, bado unanuka jasho, alafu dem apate raya fulani ile iko genuine, inaweza mchange life, alafu itakuwa all these hoes ain't loyal.
Na unasema unaweza do anything.
Z at this situation hauko polished, ira yengine iko polished, wacha aende. The same way we mwenyewe tukianzaga life ile si uanzaga, utaanza life na unaanza life unakatia kadem fulani kakiatu jo, alafu economics zako zichange. Unajua una change taste yako ina change.
Uchange taste.
Unajua all of a sudden uko like, sifurahiagi vile haga yako moja ni ndogo kushinda nyingine, alafu unajitoa. So waga nikaa sisi tuko allowed kuchange mind zetu, but
Yeah. Na mademu hafai.
But hao pia ati hafai kuchange mind.
madem hako allowed. The same way ikikame to divorce, now
Yes.
Yes.
vitu zina change. Kwa divorce women are allowed to initiate divorce, never men. Sisi unajua, he changed, oh, he did it, but them like, no, she's outgrown him. Unacheki?
Yeah.
So kuna kuwaga na hizo dynamics and we have to understand.
Mi kuna mdenge alini ghost na nikaelewa because yeye kwao ndiye alikuwa tegemeo. Unaona, we had something good going nyakati zake, but najua I think aliona kuja kuniambia na kuchorea juu nimepata mfadhili mwenye ako juu, akaona hapana, wacha ni kani ghost, and I understood.
Yeah.
You understand?
Yeah, lazima understand.
Na niki
Maturity is understanding.
Yeah.
after kuangalia nikaona huyo mtu kuna vile nini, the work, not of her hands, like the work, yani kuna venye mwili yake kidogo imeinua standards za kwao. Unaona, na kuna venye amemove kitu fulani, na of course pia ikanisave ya huo mtu wachanga kusema gati huyo mtu hakuwa anakupenda. It's the mind that huo mtu amechange. Amesema sahii, yes, tulikuwa na huyu msee, sahii my direction of going to life is this one.
Yes.
And since there is a person here who have said they will love me and provide for me and do, let them choose that path.
Yes.
Mwambia maboy hata usikue kuja maboy wengine, oh damn, by the way, lakini ngoja uone venye life itamfanyikia. Hakuna kitu itamfanyikia, bro.
Zi. Hakuna.
That Nigerian movie shit.
Hakuna.
Yes, ati unangoja ati ataenda umizwe, ati akuja kutafute, ati alafu wewe sasa uko na kadem kazuri mwambia hatutakuwa na kitu.
Check hiyo.
Ama sijui ngoje.
Hakuna kitu ita happen.
Oh, yeah, vile muputigio story naambiaga young dudes, eh?
Yeah.
Life is not fair out here.
Yes.
Kuna raya mdosi na iko na deki vingi kukushinda.
Yeah.
Life is not fair. Unajua vile suasimigi, na bado inajua kupepetana kukushinda.
Na iko bado na maziwa.
So cheki iraya, alafu napata ilizaliwa in a rich family.
Yes.
Yes.
Alafu after kuzaliwa in a rich family, he made the family wealthy.
Or poor, then rose to wealth.
Ye mwenyewe see hii raya, he made the family a wealthy, but born with a natural working dick which is big, inajua kupepeta udem, inamlamba kinembe, dem yako arudi, we hata huwezi kumbuka the last time ulimlamba kinembe.
Yeah. Yes. Yeah. Arudi. Yes.
Na hii raya iko na do kushinda. So hii story ya Nigerian movie ya, oh, akienda huko nje atapata kuwa hakunaga
Kabisa.
Yeah.
life aendagi hivyo.
Hakuna.
Hiyo ni yako na Nigeria.
Haina hizo. Yes, and allow people to change their minds.
Yeah.
Yes.
You understand? Mtu leo mnaweza kuwa mumepanga maisha 40 years, kesho aamke aone hataki kupanga 40, anataka kupanga 5.
Yeah.
No, ni strategic plan yake imechange.
I sum up na 4 seconds.
Yes, no, amesema I don't want this 40-year plan. I want a 5-year plan, then the rest of 35 I want to live in a certain way. So as men you need to understand. That's what I'm saying. You need to, unakaa hivi unasema, who am I targeting? Unajua lazima ujichunguze ujue. Not your taste. You can have a taste that you cannot manage. Change hiyo kitu ya taste. Always as a man, wachana na hiyo upuzi. Tafuta mtu ambaye mnaweza, unaona, mnapatana na utaweza, if whatever you want to get in is serious or something, it's something you will manage without stress.
And always, na pia always shoot your shot, man.
Na hiyo ni kujijua.
Najua hiyo kushoot shot yako nilicheka sana, like kumekuwa na the new deputy Jesus in town, ila inaitwa Mosiria jo. Nilichekia sasa alikuwa naienjoy ati ilikuwa kwa inbox ya Azziad mbaya jo.
Yeah.
Ilikuwa pale ndani, yes I can save you. So shoot your shot, man.
He was more serious elsewhere.
But we should not, me I never judge a man.
Yeah, shoot your shot. Yeah, Azizi, mi najua hiyo
Never judge a man.
Yeah.
raya naijudge because he judges everyone. Nakumbuka vile iliruka kwa story ya Opande ikapeleka, yes, did Opande fuck up? Yes, he fucked up. Najua kuinua address hiyo dem na kumrecord. That was nini.
Political ambitions zisifanye watu wafanye vitu mingi.
But
Unajua kuna hii kitu ya Kenya, there is a formation that people have seen that works. So ni kama ukianza kuonekana unasaidiaga watu, ati watu watakupenda na utapewa kiti. And that's also something else that have messed our political system. Where ati mse ni philanthropic, you can be philanthropic and you're not a leader. Your good heart is a good heart, but it's not, ikikuja leadership, it requires another structure, it requires another brain.
Yes.
Wacha ile yako ya kufanyia watu mambo mazuri. So we need to separate those both two, and also we stop doing them for PR purposes.
Yeah. Alafu
You can still help a person, hata huyo dem ama nani, without saying, without being seen as the savior.
yeah. But I think
Unaona, because there's an addiction to be seen as a savior. That's why unaona hata sahii mtu akisaidia hata mtu kwa familia, you want to tell all your friends and na watu ndio, because they need to be seen that you're a good person na unasimamaga na watu.
ile raya yetu kuna savior. Alafu kwanza hii raya, unajua vile tumebonga jo story za mademe ni remind hizi raya jo, like inaitwanga sijui choose your friends. Kuna dem fulani ilikuwa nakatiaga jo, alafu tukabaki tumeachana. Alafu najua hiyo time nilikuwaga na ile Vista yangu, kwa Toyota Vista, lakini sikuwa nimewaiacha iguze. Because dem mwenyewe alikuwa ananiambia like I fear, anaogopa. Kwa hata kwa ndai, hata ukiwa kwa ndai alafu ubaki umeaccelerate kidogo, anaogopa. Siku moja hizi raya zishanikujia, kwa yeye na best yake anaitwa
Chief.
na Chief. Kwa like, hey, unajua tuliona ule dem jo katika tao alikuwa anaendesha BM fulani. Nakumbuka hizi motherfuckers,
Oh.
Ukajua
these motherfuckers. Yeah, unajua musemaga at least best yako anafaa kuja akupatia the news in a gentle way.
no. Inafaa kuwa ni ukweli.
Hizi raya jo zilikaa tu zikaniekelea shit like shit. Wala
Vista ulifanyia nini jo?
But for us as well, like wale madem wenye tulikuwa tunatafuta walikuwa wanaokotwa pia na raya zingine, na pia we were there like, sijali,
sijaisahau hiyo shit. Yeah.
For me,
unajua ati kabla mzoee hii dick game. So it's something like, and it also helped.
Ita nini? But that dude changed her life.
It helped.
Unajua like later, unajua ile unaangaliaga dem, unachekiwa the only thing uko unampatia ni kende.
Yes. Yeah. Yes.
This dude changed her life. Like nakumbuka nikimeet dem mwenyewe like later, and I was there like that dude was the right for you. Waliachana baadaye because the dude was insecure and I think he used to whoop her.
Yes.
So there was that ugly side of the dude. Me of course naambiaga watu jo on record, sijaigonga dem yote, sijaigonga dota ya mtu yote.
Yeah.
Nimewagonga tu na fimbo ya nyayo. But sijai kuwa violent. So yes, that dude was violent, but he changed her life economically and put her at a certain level, and ye mwenyewe akajua ku maintain your level.
yeah.
Nacheki.
For me, yeah.
But yo, like always know there's another dude out there, man, and that dude will treat her better than you.
Yes, you can.
For me, the reason how I said I will manage hiyo kitu ushaikuwa na mtu na nini na nini, I always look myself as a primary school teacher. Unaona ule mude mnapatanaga na yeye, anapatana na mastudent wake wakiduel, anafurahia mbaya cause anajua walipitia kwa mikono yake. Same thing, I'm very happy when I meet my exes and they have succeeded in life.
Yeah.
Yeah.
You understand? And you should always be happy.
Yes.
Hata wachaga hiyo kitu ya kukasirika juu mtu mlikuwa naye ni kama ati ameomoka ama amepata, yani cause it's some bitterness that some men need to heal from.
Ati yeah.
They have never.
Nigerian movie shit.
So unapata hata nyang'au ina working hard Ndio ifikie ule dem ama kuprove a point.
Prove.
And through doing that unapata amefanya mablunder. You should see yourself as a proud primary school teacher mwenye anabiti na mtu watu wamepitia kwa mikono yake literally, and you're like, "I'm so happy mahali umepitia, the lessons you learned in me,
That's my student.
Yes.
but both bad and good, I can see what you became and I'm happy about your progress."
Alafu I think pia kitu ingine ile susahauigi, like vile tunakuwa juu advantages of being male and female. One advantage we have as men is you can start life at any age. As a man uzajidiscover at 60, and at 60 you just live. Na kuna raya yetu fulani ikuwa tuna bonga nayo, naambia like, mi jo kuna vile sasa saizi na feel ni time ya kusettle jo, na ni raya tuko hizi age za ma 40, sindio?
Mm.
Kauliza jo, so unataka kuchukua dem nini? Ah, mwisho ni 25. Amejua nataka tu kitu safi ile.
Hiyo ni anafikiria tu ngwati.
Cheki. Unajua toa gani? Natafuta tu kitu safi ile wale jazoea deki. Nataka tu ile ndio nifundishe deki vizuri. Si waja naiangalia from yuko in 40s, dem yuko 40 na dem yuko 30 kiasi ame una understand?
Yes.
Like probability ya shazo yake ende ni hard kushinda unaweza pata kengine kale bado ni ka innocent hapo. So but what I'm trying to say with that,
But ujue pia madem seasoned, and I think people need to be told this truth, is that when they know, so kuna watu hiyo maeji watu wanakataa, but unapata pia wanaweza kugefiti kuliko au mayoung watu wanataka pia.
yes. Yeah, but unajua, I think Ryan anataka ku rediscover his youth. But me, the whole point of hii shit ni as men lazima tujue pia advantages tuko nazo, and this is for young men wale watajua like at this hii age yako, when you are in your early 20s, utafikiria hiyo kufuck tu dem hivi unafanya kitu. Sisi wale tushazoea, we can do a few things ile wezi fanya, alafu sasa that's why tutakunyang'anya. But later in life, if you discover yourself at any point, unaweza anza. Madem on the other side kuna kuwaga na limitations kadhaa ile, eh?
Hii ni kwanza nini? Hii kwanza ni nini? Hii kwanza what?
Kwanza ni you can even start a family like at 60.
Yes.
If you're a
Like the way you are
Ah.
60-year-old dude,
rediscovering, like the way you are Amir now.
yes, if you're a 60-year-old dude,
Yes.
After yes.
and you've taken good care of yourself and you're with a 22-year-old, people won't frown upon you as much as a 60-year-old woman with a 22-year-old man. You understand? Kuna a certain level of, yes, society itakuangalia vifani.
But hiyo ni society tunafaa kutoa like,
Unajua itakuwa like hii ukiwa ka 60-year-old na ka 22-year-old itakuwa, kamsichana kanataka tu pesa, sikataua huyo mzee.
Mm.
Lakini ikikuwa 60-year-old woman with a 22-year-old, huyu ni mchawi. Wanafanyia nini na huyu kijana mdogo?
but tunakumbuka kitambo masponsor hawakuwa wana kitambo, wale wazee walikuwa wamewekaga madem, walikuwa wamewekanga kwa tukeja, wanaenda kuwatembelea.
Una understand? Kuna hiyo
Society ikaenda ikievolve, wakaanzanga kukujanga nao ba. So wale mabuda, so ungepata mabuda wengine wenye hawana kakitu wako hapo, kuna mbuda fulani amekuja na kadem, si ni ukweli? Then it started becoming normal, 'cause kitambo ungeona mzai wa 50 or even wa 40 akakadem ka 20, there was a very big stigma. Then it started becoming normalized. Even right now they attend even functions, yeah, and events even as a family, wacha hata mambo mingi na nini, si ni ukweli? So even hata hii ya madem, hiyo ya madem ako 50 na kadem ka 25, nini nini, a lot of it is happening behind the curtains, but with the time itakuja kutokea, 'cause pia maboy wamegundua kuna survival tactics pia huko, nanielewa?
Yes, hao mamadha wazee, but chiki hao mamadha wazee vile nakwambia au it's frowned upon. Sisi kila nataka kusema ni society, kuna advantages society upatiaga men ile pati women.
Yeah.
The same way the same society will give a few advantages to women that does not give men. So you just need to get the balance and know. And that's why even for dudes I always say, if one day umeamka, you're in your 40s, sindio? Umeamka alafu mademu wetu vile siku hizi hufundishagwa life na TV, ameambiwa there is a better dude for her out there. Akiamua kukuacha, don't forget hiyo shit nilikuwa nasema, you can still start your life at that point. But dem kuna limitations, 'cause kuna raha itakuwa like, maybe at hii age haizi nipatia mtoi.
Very important point.
We unajua even at 70 bado unaweza kuwa out here dropping kids left, right and center. Are there women giving birth at 67? Yes, ili happen huku masai za Kisii. Ili happen, it happens.
Mm.
But is it the right thing to happen? No. But so kuna hizo advantages of being a dude that you have to, and that should make you less angry.
Yes.
Yes, 'cause raya zinatembea Raya zinatembea na nini?
Na kupunguza pressure.
Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, LemFi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia LemFi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.